Ambaye ametupa neema mchana wa leo.
Yes.
Tumesikia neno la Mungu, na mimi nataka tu kumalizia kutoka hapo, maana already tumesikia neno.
Mm.
So nitaenda tu katika First Samuel bado. Neno gani nataka kuzungumzia? Nataka kuzungumzia being at work. Hiyo ni kusema nini?
Kuwa kazini.
Kuwa kazini. Wewe uko kazini. Kazi ya nani? Uko kazi. Okay, duniani iko kazi type mingi. So wewe uko gani particularly? Hiyo umeweka bidii kabisa ni gani? Alafu mnachange sura. Hiyo ndio shida yenu. Maana mnajua pia kwamba mnajua mahali nguvu yenu iko. Sasa mnakuwa si kazi, mnaangalia kama watu wenye mjai furahi siku yote, maana mnajua. Sasa unaona naniingilia, sikuingilii. Najaribu kuonyesha ya kwamba umeweka nguvu mahali, kuna mahali umesahau kuweka nguvu pia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kazi yetu ya mkono tuweke bidii, na pia kumtafuta tuweke bidii zaidi. Haleluya.
Amen.
Unajua mtu yeyote mwenye huenda kazi na anajisingizia ati kazi ndio ilifanya kuja maombi, ati kazi ndio ilifanya nini? Ajui ile mtego anajiwekea. Niliwaambia sisi tulijenganga ghorofa la 9 by 9, tena si ya Ndarugu, ya Kware. Kama mtu anajua 9 by 9 ya Kware, kuna ingine inaweza toshana na hii meza, maana inalingana na ile jiwe urefu yake.
Mm.
Ule hawezi katanisha katika, nataka hiyo ndio futi sikue mingi na hata ikue refu hivi. So sasa tunabeba hiyo unapeleka kwa ghorofa, na ukitoka huko na simiti unaenda mkutano. Kwani sisi tulienda mkutano gani na simiti kwa kichwa?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unajua nilikuwa na mzee jana, not mzee huyu wetu, mzee wetu bishop. Na kuna kitu alikuwa ananiambia walipokuwa akizungumza pamoja na mama. Kuna mambo unaweza sikia kwa wazazi wako na ikutie moyo, maana hakuna kazi yenye unafanya hiyo.
Mm.
Ndio sababu hata ukiwa hapa niliwaambia, ukitaka kujua vile unafanya kazi kanisa, kuja uniambie nafanya pastor natembeanga aje, be genuine. Uzuri hakuna mtu yeyote asai kuja kusema mimi kazi yangu ni sasa sijaijua ku evaluate. Nimwambie evaluation ni percentage ni 1 na mimi nafikiri ni 50. Yes. Ni 1. Sasa nikikaa nao nashukuru, maana unaweza pata point hapa na uone, oh, kumbe tangu wakati nilikuwa naonwa hivi. Kwa hivyo hata kitu ikionekana kwangu leo inaonekana kwamba hii kitu ijaanza leo, kuna mahali ilianzia.
Mm.
Wapendwa, wacha tusome hii neno, maana leo nimesikia moyoni mwangu nisiende sana. Kuna watu bado huduma haijashika ndani mwao, kazi ya Mungu haijashika ndani mwao, si kwa sababu ya kwamba ati hawezi fanya kazi ya Mungu. Until the time watatambua hilo neno. First Samuel ndio tumesomewa, tena tusome tu hapa. Kama utambui hiyo, utakosa kuwa at service. 16:21 inasema aje? Tusomee hapo haraka.
Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza 16:21. Inasema, basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake.
Oh, tena maneno ya silaha imekuja hapo. Wamesoma 21, 22, sio?
21.
22 inasemaje?
Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu.
Amen. Sijui kwa nini, unajua Bible siko tofauti. Hiyo sijui kwa nini inapenda kusemanga kusimama. Amen. Lakini kuna kitu inamaanisha. Kwa version nyingine kuna kitu inamaanisha. Inasema kwamba David came to Saul and entered his service. And entered his service.
Samueli, not Samueli, Daudi akaenda kwa Sauli na akaingia katika huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaingia katika huduma. Na maandiko yanasema ya kwamba na Saul liked him very much and David became one of his armor bearers. Hii neno armor bearer tumefundishwa, nafikiri kwamba huu ndio ujumbe mkuu ambao tuko nao katika mwezi huu. Kuna wakati tulipata ya kwamba hauwezi fanywa armor bearer kama uaminiki. Ndio sababu Bible inasema hapa ya kwamba hata Mungu mwenyewe, siwaacha mtu, hata Mungu mwenyewe hawezi kuaminisha maneno yake na neno lake na kazi yake kama akuamini. Mpaka akuamini ya kwamba you are faithful, si mtu ya kukengeuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba along the way atashtuka kwamba umevalisha huko ama umerudi nyuma. Wakati anakuhitaji at service anapata kwamba hauko. So to be trusted si neno rahisi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sana watu wakinung'unika, unajua mimi siaminiki. Wewe huwezi ambia mwenyewe wewe ni wa kuaminika mpaka service yako ndio inaonekana unaweza kuwa trusted or not trusted.
Amen.
Service ndio huamua. Ndio sababu kuna watu wengine watanung'unikia mambo mengine na hawatafikia, ni kwa sababu service inaamua to be trusted or not to be trusted. So tunaona ya kwamba Daudi akaenda kwa Sauli, akaingia katika huduma mbele ya Daudi, ya Sauli. Sauli akamuona, akampenda, akamwamini, akamfanya kuwa miongoni mwa wabeba silaha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamweka miongoni. And remember, tulisema kwamba hakuna mtu mwenye kubeba silaha. Kwa sababu unajua pastors wako na kazi ngumu sana. Unaweza chukua mtu akuwe mbeba silaha yako, tena ndiye anaenda kusengenya wewe. Huyu si worthy. Huyu mtu atakalo mtoe hapo mbio, maana akufai. Hata kama unajitenganisha kwake akufai. Ni kwa sababu ya kwamba mbeba silaha tulipata ya kwamba ako ready to die on your behalf.
Amen.
Hapa iko hata moja. Ungekuwa umebeba mkono kama huko. Ukibeba utanisaidia, nitaanza kufuata na kuhakikisha na kupatia maneno mazito mazito nikiona ukitimiliza. Ndio nitajua kwamba kweli you are serious. Yes. Now, Daudi akaenda kwa huduma. Alipofanya anafuatwa nyuma. Anafuatwa nyuma. Akaonekana hapa hapa hapa, akaongezwa mahali. Sasa you are a armor bearer. Ni mbeba silaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wengine huwezi waamini na siri yeyote. Yeyote. Siri. Hata gospel is a mystery. Hallelujah.
Amen.
Hey, gospel is a mystery. To be trusted, you need to win a trust. You can't just get it from nowhere. Kwamba ati a trust ni kitu mtu mpaka apate ni aani tu bure. Amepimwa kimoyo, kimawazo, kiakili, kiusemi, kila kitu. Sasa imagine, hii ndio mambo ambayo Sauli alifanya kwa Daudi. Daudi akaqualify akaambia kwamba now you are a armor bearer. Hata niuza. Ndio sababu mimi wacha nikwambie hapa Kenya, ukiniuliza hapa Kenya mimi, ukiniuliza hapa Kenya kiongozi ni nani? Kwa viongozi wote wako Kenya, mimi bado nachagua Martha Karua peke yake. Hata kama nyinyi mnaona wanaume na wanakala piga mdomo, maneno mengi na kimbelembele na kukimbia, imaanisha tu you are a leader. A leader usimama ground yake. Iwe mvua, iwe jua, Bwana apewe sifa.
Amen.
Hawa watu tunakashirishaka na wanaanza kusema hata mtu mnamjua, acha na ule, acha na huyu akubebea silaha ukienda naye wapi? Nikienda naye wapi? Martha Karua, imagine, si ni mama? Ndio sababu mama wengine wako hapa mnadhoofika tu hata mfanye kazi ya Mungu. Nilisikia siku moja pastor alipiga duster hapa. Pastor alipiga duster hapa Jumapili moja. Nikasikia dada moja akikomenti ya kwamba hata sisi tukipiga itokangi hivi, kwani nini hatufanyangi?
Mm.
Nini hamfanyangi? Mlipiga duster pastor na haikuparara hivi. Imagine hii imepigwa duster.
Mm.
Maana wenye wanapiganga duster wanapigana kama saa imeisha, wanataka kwenda home. Inawekwa duster kuna yu. Tena kuja huu. Oh, nimemaliza. Sasa nifunge nyumba ya Bwana niende. Lakini sijui ilifanywa aje, lakini mimi hiyo comment si mimi nilicomment. Kuna mmoja wenu alicomment akasema, kwani sisi wanga tunapiga aje? Na hii imepigwa una akina basa, kwani inang'ara aje? Haleluya.
Amen.
Kiongozi ama beara, wacha niseme ama beara ni mtu wa kuaminika. Ukimwambia neno hapa huwezi ipata pale. Ukipata pale disqualify. Huyu person is disqualified. Ni kwa sababu ya kwamba mpaka tuwe na maneno. Sasa ndio sababu nimesema kwamba mimi nilipokaa chini nikachunguza viongozi wa hii Kenya miaka si sahihi, kuanzia Martha Karua akiwa miaka yake ya ujanani ya kuanza taaluma yake ya nini. No ya huyo mama hajai, tangu nimjue, no yake inakuanga no kutoka kwa Moi mpaka leo. Asemangi no yes. Nimeona wanaume wengi wakisema no yes mpaka na wahurumia kabisa, kama huyu mama bado amesimama ground yake.
Mm.
So she is the only. Na mama mwingine alikuwa kabla nyinyi hamjazaliwa, alikufa kitambo, alikuwa anaitwa Wangari Maathai. Unajua nyinyi nasikianga mnapitanga Wangari Maathai mkienda, ile ilikuwa inaitwa Forest Road, ile inaitwa Wangari Maathai, ile ya kupitia kwa nini pale chini. Huyo mama Wangari Maathai alisimama ground yake maisha yake yote. Huyu Martha Karua amesimama ground yake. Mimi kama ningekuwa mtu ya kuongea na Wakenya wasikie, nikawaambia sasa ni wakati wa mzuri wa kupatia Martha Karua kazi. Wacha kupigia wapiga kelele hawa watu ambaye hawawezi hata kama si mabera hawa, sasa unawapatia uongozi wapeleke wapi?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hili neno ningependa ujifunze, maana linaweza kukusaidia mahali kubwa sana kama huna habari ya kwamba fulani ni mtu wa kuaminika. Kuna watu wengine hata kwa jamii haminiki. Hai. Jamii wanasema wewe ulisema wow, huyo umezana naye kuishi. Hiyo kitu utafaulu. Umesema fulani. Ukamuita tunamnong'onezea kwa masikio unaongea. Wewe wacha tuone kama utafanya. Na kweli utafanya. Ni kwa sababu alisikia akichomeka mbio akachomoka na hiyo kitu. Na hii ni kitu ambayo ilikuwa itakana iwe incubated, iwekwe joto isalishe. Jamii utafuta mtu wa kuaminika, kanisa utafuta mtu wa kuaminika, hata serikali yenyewe utafuta mtu wa kuaminika. Mungu mwenyewe anatafuta mtu wa kuaminika. Ndio sababu aliambia Isaya, ni nani tutakayetuma kwa ajili yetu, mwenye ako tayari kwenda wala siangalie nyuma, tukimwambia apeleke ujumbe. Haleluya.
Amen.
Inaendanga mpaka kwa nyumba. Ukiwa mzee, ukiambia mama maneno na anaenda kuliki kwa barabara huko. Kwa nini ung'ang'ane ukiendelea kuiweka maneno ndani yake mpaka mnaharibu kila kitu? Sema tuko na plan, tunataka kununua meza. Baba anasema meza mwezi ujao. Meza mwezi ujao. Ikifika hiyo mwezi hakuna pesa ya meza. Maana kuna watu wengine walizaliwa, mama mwingine aliniambia huko nyumbani, nisikia akisema kwamba alikuwa amekosea mtu, mtu akamwambia wewe unikome na usikuje kwangu, kaa kwako. Akasema nisamee. Hii mdomo yangu shida yake ni kwamba imekula ile mito kali, imekula osaka kali, ndio inatoanga maneno makali, nihurumie. Akasema amekula vitu kali kali. Sasa maneno ya kuharibu akili, lakini akitoka hapo ukimwambia mimi kijana wangu, kijana fulani anakuja.
Yaani anatoka hapo. Hapo ukifika kwake ameambia watu 20. Sasa now you see. Sasa now you see. Kuaminika. Na unajua hii shida yenye tuko nayo si wa mama peke yake, hata kuna wazee. Bwana anaongea sasa ukiwa mzee ndio hatari. Ndio sababu naona kwamba Kenya iko kwa danger. Mimi unajua hamjajua kitu, hamjajua hii maneno nyinyi mnafikiri. Bora mnaenda job mnaendelea maisha mjui. Kenya iko kwa hatari kubwa maana hatuna wanaume hapa, wanaume kamili wa kuweka secret ili ya kwamba nchi iende mbele. Sasa hivi mpaka watu wenye tulizaliwa na before tunatamani uongozi wa kina Kenyatta, wa kina nani? Wa kina Moi kufika kwa nani? Kufika kwa Kibaki na inaishia hapo. Huku kwingine hakuna kitu. Kuna kitu. Si kwa sababu tunarafibishi uongozi. Wala mdomo ama ndio nimekula saa gana vitu vingine mimi sasa sielewi. Maana mtu anasikia kujibu mwenzake hata kabla hajamaliza. Tena kwa press. Nimewapatia homework. Wewe uende uangalie Martha Karua. Unaona akiongea inaweza isha wiki kabla hajaongea, si kweli? Na watu wameongea, wamekimbia, wametukanana huku, wametukanana, wametukana. Tena we tangu ujue Martha Karua, ushasikia ametukana mtu, ushasikia mtu tena akitoa mtu nguo. Huyo mama nimeheshimu yeye kwa mfano. Kitu tu naona labda kama wokovu ndio hana, lakini huyo mama ni wa maana sana. Such people wanatakana katika country. Wanaweza leta uwiano, wanaweza onyesha country mahali pa kwenda na iwe na watu wa muhimu. Hawa watu wamekosekana, maana Mungu anataka watu kama hao, watu ambao watabeba jina lake. Hata watu wa Mungu wameokoka hiyo jaiona. Akifunga anatangaza hapo kwa mlima. Yaani imekuwa shida huko nje. Unakutana mtu anasema, unajua nimekuanga nikiomba huko 21 days. Sasa ambapo nafikiri sio amejilipa. Maana wewe umemhudumia amefunga 21 days. Sasa nani atamsikiliza tena? Hii maneno ilikuwa siri yake between yeye na Mungu. Mungu ndiye alimwambia aende. Yeye akitoka kanitangazia watu vile amekuwa kwa mlima 21 days. Ona. To be a armor bearer ilikuwa mtu mwenye amechujwa, amechunguzwa. Ni kwa sababu ya kwamba unajua kwamba kwa sababu anabeba silaha anaelewa huyu mfalme vizuri. Ndio sababu mfalme amemwambia kwamba you are my armor bearer. So ana uwezo, hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kuua huyo mfalme. Kabla adui kumuua, yeye ana uwezo wa kumuua. Ndio sababu alikuwa mtu trustworthy. Haleluya.
Amen.
Si nimeenda sana sasa. Kwa hiyo wapendwa, Mungu mpaka sahihi anatafuta watu wenye atainvest siri zake ndani yake, huduma ndani yao, watu ambaye hawataangalia nyuma, watu ambaye hawatachanganyikiwa mpaka wapate ya kwamba wamemwaga kila kitu kwa barabara. Daudi akaaminika. Ujumbe ukatumwa kwa baba yake ya kwamba huyu ako at service, hatarudi nyumbani, kubali aendelee kutumika hapa, kubali aendelee kutumika hapa. So anaposema kwamba kubali aendelee kutumika, anamwombea ruhusa, na anapoomba ile ruhusa anampatia nafasi ya kuendelea kutumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu test servanthood yetu kupitia kuserve watu. Hili neno ni nzito tena ni ngumu, lakini either nikubali ama wewe kubali ama tulikatae. Lakini ona, unajua mimi nashangaa wakati Mungu mwenyewe anapozungumza katika kitabu cha Yoshua na anaambia Yoshua kwamba mtumishi wangu, Bible kwanza inaanza kusema kwamba Yoshua mtumishi wa Musa, Mungu akamwambia mtumishi wangu Musa amekufa. Imagine Mungu huyu Musa, huyu Yoshua ndiye aliyekuwa mabea wa nani?
Musa.
Wa Musa. Wakati anapo Wakati Mungu anapokuja kuzungumza na yeye, Musa hayuko, lakini baada ya kuanzia kwa yeye aseme sasa mtumishi wangu Yoshua, anakumbusha Yoshua kwamba wewe Musa alikuwa mtumishi wangu na wewe ukakuwa mtumishi wa Musa. So anamwambia kwamba si umeshika yote yenye Musa alikufundisha, hiyo yalitoka kwangu, shika hayo. Maana ukiangalia kitabu ya Yoshua hutaona Mungu akifundisha Yoshua mambo mapya. Anamwambia Torati ile uliyofundishwa ishike, itafakari usiku na mchana, ndipo utakapofanikiwa kila kokote uendako. Anamwambia shika, maana victory yako, succession yako, baraka zako zote zitatokana na kushika hiyo Torati. Haleluya!
Amen.
Ni ombi langu ya kwamba tufahamu neno hili, na wale ambao ni wachanga wetu wajue ya kwamba uaminifu ni kitu mzuri. Kusimama katika kusema kweli ni kitu nzuri, inafanya uaminike. Hata wazazi wanataka kuamini watoto wao, lakini nataka ya kwamba neno unasema hivi, linakuja hivi, linakuja hivi. Neno moja linatoka anza 10 mpaka mzazi anashindwa ya kwamba kama anza ni 10, ya kweli kwa hii 10 ni gani? Maana umejibu hata tofauti 2 ama 3. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na unajua mtu mwenye anapenda uongo tena, huyu mtu mwenye anapenda uongo ako kwa hatari mingi sana. Unajua kitu nigundua watu wenye wanapenda uongo wako na short memory. Ndio kitu mimi niligundua kwa waongo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu nilikuwa naye akaniambia, nikamuuliza tulikuwa tunaongea sasa, akaniambia unajua niko na kanisa huko Ngata Rongai, niko na hayo Kayole, niko nayo Tanzania, niko nayo Uganda, niko na. Sasa Jumapili moja tulikutana naye mahali akasema, leo nilikuwa nimeenda sikuwa Kayole, nilikuwa nimeenda kuhudumu kanisa yetu huko Ngata Rongai. Hata ndio natoka sasa hivi. Okay, sasa dakika chache tena tukisimama hapa tunaongea kidogo, unajua amesahau ametoka Ngata Rongai. Tena nazungumza vile ibada ilikuwa Kayole. So sasa hapa inatakana Mungu akupe courage, sio mtu ya kuangalia kama macho mengine mpaka naona ama nasema umeanza wewe unachukua tu vitu cool maana, lakini unajua kwamba okay, huyu kumbe aina ya huyu mtu ni aina hii. Ni aina hii. So Mungu amenionyesha ni mtu wa shule gani, nimuelewe ili ya kwamba nijue ya kwamba nitatembea namna gani. So kwa hivyo Mungu anatafuta mtu mwenye msimamo katika neno lake, mtu ambaye hana sura mbili. Si mazingira. Unajua kuna nilisikia mlikuwa mnaimba asi hapa, hiyo wimbo iliimbwa kitambo. Ati kitu kani kitanitenga. Mnasema hapa ndio. Kama mliimba, kwa nini uimbe kitu gani kitakutenga na Mungu alafu unatengeka hiyo wiki? Na unasema hapana, nimekataa. Unajua kuna watu ambao wamependa wimbo na mimi nasema kwamba wewe unatafakari wimbo si matamshi yake, lakini tafakari inasema nini? Siliwaambia kijana mmoja aligonga rege mpaka nikamuuliza na hii ngoma inapiga kelele. Wewe sasa hii nikamwambia hii pupu hii ya nini? Akasema unajua wewe you can't understand. Mimi nachukua message, wewe unasikia ngoma.
Eh.
Aliniwachanga hivyo kwa mataa. Nikabaki hapa na mimi nimeshtuka. Ya akaniambia sikiza, kama nimeokoka hivi.
Yeah.
Sasa kuna kijana aliniambia kwa zamani. Nilikuwa kama nimeokoka nikamwambia sasa papa, nasikia pum pum. Hiyo sasa mnasikia kelele. Akasema wewe unasikia kelele, mimi napokea message iko pale ndani.
Eh.
So kumbuka ya kwamba Mungu anataka, unaona hao watu, unajua watu wa dunia hawa. Wao watu wa dunia kuna wakati mwingine wanatupatanga offside.
Mm.
Imagine anatafuta message, anachukua message. Sisi naye tunaimba wimbo hatuchukui message, tunachukua utamu. Haleluya, Bwana anakuinua na kupenda Yesu. Unajua kuna watu wenye wanasemanga, kuna siku nilikuwa nauliza wadada wengine nikamwambia, sasa ukiomba Mungu vizuri, uombe Mungu na Yesu atokee, utamwambia nini? Ama utaanza kusema asante Yesu, nimekuona ni mzuri unang'ara. Ni kwa sababu hukuwa prepared, ulikuwa unaita mtu mwenye hujajipanga kwa ajili yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama mdada mwingine akaniambia mahali watu waliitwa watumishi wa Mungu akaambiwa ya kwamba na mtu amekuja, investor amekuja mahali hapa Kenya. Si story sasa hapa Kenya. Investor amekuja mahali anataka kuibadilisha hapo. Na akasema ya kwamba nitafutie wachungaji wote niletewe. Wachungaji wote wakaletwa. Si zamani nakwambia maneno yametendeka. Wakaletwa. Akasema okay, kila mtu mmoja mmoja atasema hitaji la kanisa yake.
Akaniambia mtu mwenye alisema tu point ya kusema tuwekee floor. Imagine waliuliza kufika hapo wanataka floor. Lakini wengi walisema hatuna choo.
Mm.
Hawana.
Hawana
Iliweza kuja wakimbie choo. Imagine, yani ndio sababu nasema Mungu unaweza kujipata mbele ya Mungu na ukose kitu ya kusema kama uko keen na Mungu. Wakasema tuchimbie choo. Mwingine akasema unajua penye sisi tunaabudu iko wazi vizuri, tupatie barbed wire tuweke hapo. Imagine. Mimi nikikutana naye mpaka atoroke. Maana ile mambo nitamwambia hata atafika pesa yake aone imepita. Ya kufuata kwa hiyo kingdom. Nitamwambia uniachi, umenunua plot eka kama 10, umeweka cathedral hapo, umeweka vitu kadhaa hapo, na umepandisha kanisa la Mungu limefika kiwango mzuri na hii na hii. Lakini choo hata unakuweka tu watu moja moja, chimba ile tu futi mbili na uende kule unakoenda. So kuna watu ambaye sometimes sijui yani huwezi. And remember that person is a mchungaji. Sasa ujue washirika mahali wako. Okay. So lastly, kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Namalizia hapo. Maana hata already nimeconsume muda, si expect aende hivi. Yusufu, Bible inasema ya kwamba alipouzwa Misri, huyu mtu baada ya kupita mapito yenye alipita, alifanya service kwa mfalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kitu cha kwanza ujue, wakati Yusufu aliuzwa Misri, hakufanya kazi kwa mfalme. Hiyo neno usomange Bible na unaelewa. Alipouzwa Misri, Potifa hakuwa mfalme, alikuwa mkubwa ya majeshi. Lakini sasa alipelekwa kwa mfalme baada ya kutoka prison. Akafanya service na akapewa mamlaka. Alipoonekana ni mtu wa kuaminika, akapewa mamlaka ya kutembea Misri yote. Akaambiwa ya kwamba, nilisikia mama mwingine akiimba maandiko akisema kwamba tupate wapi mtu kama wewe? Tupate wapi mtu leo hii? Mtu asikudanganye ati mambo yaliharibika duniani. Leo watu wanatafuta watu, sijui kwa nini si kama wewe, maana umekataa kujiimarisha. Ukijiimarisha, ukipatikana mahali utaulizwa tupate wapi mtu kama wewe? Wewe utoke hapa, kaa hapa.
Amen.
Maana tunahitaji service yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wewe umeona hata watu wakija kanisani majeuri mpaka hata huwezi taka service zao. Wewe unataka service ya yuko. Haleluya.
Amen.
Aminika. Acha nikwambie, aminika, kuaminika kwako si kwa ajili ya Mungu peke yake. Benefit ni wewe utapata. Haleluya. Ni wewe utapata benefit, hautatoka bure.
Amen.
Kuna siku tulikuwa tunaulizana benefit za Mungu, tulisema kwamba wewe Mungu akusaidia ujenge nyumba kubwa, akupe V8, akupe uanzishe kampuni uandike watu 200. Benefit inaendanga mbinguni. Si wewe ndio unakula hiyo benefit.
Mm.
Na Mungu naye anatukuzwa wakati unaposimamia maisha ya watu kadhaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaposimamia maisha ya watu kadhaa, Mungu naye anatukuzwa kwa hiyo service yako. Anapotukuzwa hata naye anatuangalia kwa nguvu zote.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna siku nilikuwa nisikia watu wakitukana mzee mmoja alikufa anaitwa Raila. Sasa mimi watu wanamdani wanaongea mabaya, lakini mimi nikaangalia siku moja nikaona huyu ni mtu hapo na kampuni kadhaa. Ameandika watu. Wanafikiri Mungu anaweza kubali laana ishike huyu mjamaa au watu wakose kazi. Mungu anapenda watu, mtu asikudanganye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu anapenda watu. Na kama unafanya kitu yoyote kuelekea watu ambaye ni nzuri, itafanya Mungu aprolong maisha yako, tena afanye wema ikuje mbele. Wanasema wacha tuone ubaya utapata huyu mtu. Haukupati kwa sababu Mungu ako upande wako, kwa sababu unapenda watu na Mungu anapenda watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sikutaka kusoma hiyo kitabu kingine, lakini sema pia kwamba Yusufu, ukitaka kusoma hizo habari unasoma katika Mwanzo 41, ukisoma yote ama ukianzia 46 huko utapata ya kwamba wakati mfalme alipopata, wakati Yusufu alipata neema machoni pa mfalme, basi alimwambia kwamba hii Misri yote mimi ndio mfalme, lakini Misri yote nimeweka Wewe ukisema mtu aweke mguu chini akiinua anahukumiwa. Ukisema ainue mguu akiweka chini anahukumiwa kwa neno lako. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni neno la kufurahisha sana. Imagine ati vile Ruto ako rais. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile Ruto ako
Rais.
Faruku ni mbunge wa wapi?
Tindalete.
Faruku ni mbunge wa wapi? Faruku Kibet ni mbunge wa wapi? Afghanistan. Eh? Ni MCA wa wapi? Si kiongozi yote. Lakini usemi wake Kenya unatoshana na gavana. Usemi ya Kibet Faruku unatoshana na kiongozi yeyote hapa Kenya. Sababu ametoka kwa mfalme ndio amempatia mamlaka. Anasema lolote wakati wowote na hakuna mtu anaweza kanusha. Sasa wacha nimlinganishe na nani? Na Yusufu. Yusufu aliambiwa hii Misri yote ni wewe kusema, hakuna mtu mwingine wa kushinda. Na hiyo ufalme mimi ndio nimekalia, lakini kwa kuangalia vile kunavyoendelea na kupanga watu ni wewe. Haleluya.
Amen.
Tunataka kumaliza. Uko katika service. And if you are at service, who are you serving? Who are you serving? Maana kuitwa mtumishi ni kutumika. Service gani unafanya? Kama ni service ya Mungu, ni vipi tunafanya kwamba ili kazi ya Mungu iwe advance ifike level nyingine? Ama wewe unaona kwa macho siku gani? Ni kitu gani? Penda watu wa Mungu, tumika. Na kutumika mpaka uwe na kitu yenye unafanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sometimes kazi za mtu hufuata mtu. Kitu nzuri yenye unafanya haitakuacha. Haleluya.
Amen.
Kitu nzuri yenye unafanya haitakuacha, itakufuata. Kitu nataka tufundishe kanisa lijue ya kwamba Mungu anatamani watu wake ya kwamba watumike katika njia inayofaa ili utukufu umrudie Mungu wakati wowote. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor alikuwa mkesha hapa akasema hivi. Unajua kuna neno alisema hapo, hata mimi ilinistaki kwenye nilikuwa nimeketi, alisema kwamba ati kuna kitu aliona na ikafanya akajialika mwenyewe. Mlisikia? Akasema alijialika. Ukweli wa mambo sikumwalika, lakini wakati aliponiuliza mkesha nikamwambia iko kesho karibu. So nikaona akasita sita sana, nikaonekana ameuliza tu penyewe, labda angeuliza. Nikamwambia, lakini alisema ya kwamba kuna kitu yenye ilifanya mwenyewe akajialika, kuna kitu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Si Mungu akusaidie. Wapendwa, Mungu ametuwezesha katika njia mingi sana. Na huwa anawachallenge mara kwa mara. Usikubali kuweka pesa yako yote mpaka wiki inaisha hujasaidia mtu. Nasema mkilala amkeni. Kubali kujiwekeanga kitu yeyote. Wacha nikwambie, umekula mpaka ukakula na yako bila kujua. Kuna ushuhuda huyu dada alitoa siku nyingine ya corona, mnakumbuka? Oh, iliwaingia tena mkarudi kwa watu stiji hivyo na mnafikiria kwamba mtasonga mbali. Kuna wakati mtu asikubariki na unakula tu kitu ukijienjoy, wiki inatokanga huku inalala. Hata huku kutana na mtu ukampatia shilingi 50. Huku kutana na mtu ukampatia shilingi 100. Hauko at service kwa njia lolote. Unajua kuwa at service ni kitu kubwa sana, si kitu ndogo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tena wewe si wa kupokea tu, inatakana ya kwamba tulisema kwamba lake yenye inapokea tu na haitoi iko na maji machungu. Maji yake iko na chumvi, maana iende ndio ipate fresh. Sawa. Mungu anatuita service na anatuangalia. Kuna mambo mengi ya Mungu kuaminisha nayo watu kabisa. Lakini mpaka Mungu akuassess, Mungu aminishi tu. Si ati nikimaliza tu kuomba Mungu ananiaminisha, anasema ule ameomba sana na mpaka ananifuata kuona ya kwamba ninapoomba service huduma, natoa huduma. Muna majirani, muna marafiki, kuna watu kwa wingi yangu mpaka inaonekana watu wengi. Hao watu unawagusa kwa njia namna gani? Unajua Kristo, acha nikwambie, tumeshare na watu neno kwa wingi, lakini neno kavu, neno yenye haina service yoyote. Huko unaambia Mungu, unajua acha nikwambie, kwa barabara huko unaweza tolea mtu ushuhuda yako vile umeokoka, alafu anakutegea. Anangojea kuona salvation. Unajua ni wapi tulikuwa tunaambiwa si hapa. Kuna wakati fulani mimi nilitolewa ujinga siku nyingine, niliambiwa tulikuwa tunaongeleshwa mahali. Sasa ndugu akasema kwamba na mkihubiri mchungange sana. Akasema kwamba ati kuna mtu alikuwa anatravel kwa gari. Na amebeba chakula chake mzuri amefunga kwa hiyo mnaitanga aje. So ilipofika akasikia njaa kwa barabara, akafungua mtungi yake. Na hapo na jirani yake hapa akakula, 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 akamaliza chakula, akafunika hiyo kitu. Akaweka kwa mkoba yake. Akaongeza maji chupa moja. Alipomaliza kuongeza maji chupa moja, akachukua toothpick. Akatoa kwa meno. Alipomaliza akachomoa pipe. Akasema, jirani, umeokoka? Jirani akamwambia, sikiza, sijaokoka na sitaki wokovu.
Mm.
So umekula hapa nikiona, kwa nini hatukushare chakula ndio unataka ushare neno?
Mm.
Wewe umekula nikiangalia. Umemaliza neno ndio la wote. Chakula ni chako peke yako. Mimi sijaokoka na siwezi, wewe huwezi niombea wokovu. Wewe unaona wewe mtu alikuwa mkatili sana huyo mwenye alikataa wokovu.
Mm.
Na wakati unasikia watu wa Kristo amefanya watu wa dunia wamekataa kuokoka, wewe unafikiri ni nini? Hata mtu akikula kitu hawezi test hata kuambia tu mwingine nikupatie nikugawie akatae. Hata hakuna kutest, maana unaona tu Paulo akisema nitakupatia nitabaki na nini. So unaona umekaa chonjo mpaka mtu anakutegea na hiyo wokovu wako mahali utatokea. Mahali utatokea wewe Yesu anaweza. Nitakwambia enda muwezee huko, si hapa. Maana uwezi ni kujia kiujanja namna hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
So kama Mungu anasema kwamba tuaminike katika service, na ingependa kwamba Roho Mungu anakupambanulia hii mambo unayaona katika njia ya mbali, not ya kwamba kuona tu kwamba ni mambo machache hapo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu tumezuia. Naamini, ona, mimi naamini neno moja, naamini watu wenye wanapikanga hapa chakula mnapelekanga huko tangu tuanze, si ndio? Hamukukomesha. Kama mlikomesha, mtakuja kutubu leo pale ofisini. Na muhesabu ni siku ngapi hamjapeleka chakula huko, mtoe pesa ya chakula hiyo, kama mtanunua mchele hiyo mpeleke huko na maharagwe. Na kama hamtakuja, si mimi nimesema nikiwa madhabahuni. Sasa nyinyi mtakuja ama tangu siku yenye tuliinitiate chakula kutoka hapa kuingia ile gate, naamini haijasimama. Na kama ilisimama, mtakuja kuniambia why na ni lini na tunanunua leo ya kupeleka hapa. Sababu ninyi mnaweza kuwa watu hatari kama mnafanya hivyo. Hakuna mtu nimeuliza, lakini sijui kwa nini nione nimekuja. Muwe careful, ni kwa sababu hakuna Bible inasema kwamba usijaribu kuanzisha kazi ukaachia njiani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu walikuwa wanafanya shopping wanaleta kwangu hawaletangi. Mliwachia wapi? Muko na vitu yangu matrela. Mwanze kuona vile mtaanza kupunguza kuanzia hii mwezi. Hiyo sasa tangazia ati kanisa jumla. Mtu asikudanganye nazungumzia hapa kanisa jumla. Nazungumzia watu individual walizungumziwa hapa. Na wakaninyima chakula yangu kwa lazima, wakakataa. So njaa inaniuma na chakula yangu nakaa nayo. Mwenye aliwaamuru wajue kwa nini aliwaambia pelekeni.
Mchele mpeleke pale mbio sana. Na baada ya kutu si ati kuto, si, mtu yeyote asijaribu kuchukua na kimbia nayo kama mpelekangi. Mkuje ofisini mpige magoti pale mtubu. Niwaambie mmesamehewa ndio mpeleke mchele. Na mkipeleka peke yenu shauri yenu, msiseme sikuambia. Acha nikwambie. Tumezungumzia kuhusu deception ya asubuhi. Akimuelewe mambo mengine, mambo mengine Mungu atuleteangi bure. Mungu anatuletea hii maneno ni kwa sababu anataka sisi tuokoke, tuwe watu wa maana, tufikie hivi. Acha nikwambie, kuna vitu vingine tuko nayo Mungu anataka kwamba tuwe tuko na vitu kubwa kuliko zenye tuko nazo. Lakini kwa sababu Mungu anaona mioyo yetu, anaona ya kwamba si watu wa kuita hii vitu. Badala yake wana sita sita njiani. Mungu naye anafanya nini? Anatupigia break. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni service gani unafanya? Kuna siku tulikuwa tunaulizana hapa. Ni kitu gani Mungu akitokea tu moja kuja akasema kwamba mimi hata sitaki kuhukumu kwa dhambi zako. Ni kitu gani moja tangu uokoke ulikwama tu kwa hiyo hujabadilisha? Ukisema tu hiyo na nione kweli hakuna mahali ulichukua ufalme. Wewe yako ni gani? Kwa kitu moja, yani unatafuta tu moja anasema Mungu hii. Dada wewe uko sure anasema Mungu hii. Ah, hiyo Bwana, hiyo. Na kweli uwe sure akikagua Bwana anasema ah, nimeona. Lakini kuna ona nani anaambia watu wachoke njiani? Na hata hiyo nguvu ya kuchoka ujiulizange kwamba hii kitu ni nzuri, kwa nini ilifika mahali ikakataa? Haleluya.
Amen.
Muwe careful. Muwe careful. Mungu alituambia kama Ibrahim. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii street hakuna mtu unaona kutoka, unaona street hii kutoka kwa kona, kutoka kwa kona pale mpaka kufika pale. Tuko na washirika wangapi hapa? Mke na mume. Wenye walitoka tena mwambao si wale wenyeji wa hii area. Sababu ni nini? Mlikuwa na ugeni hapa mkaalika watu hapa ama mlingoja bishop awatume? Siku na siku mnakulanga mpaka mnamwaga mchele na maharagwe na nyama. Unapata mlikula nyama ya mfupa mkaacha nyama juu, maana ni mingi, mpitapitishe meno hapa. Na hawa na watu kutoka ile kona kufika hapa wanajua kanisa inakuanga hapa yenye inafanyaga ugeni ikikula peke yake. Wakati wa corona hawa watu hawakuwapeleka kwa polisi, mmekataa kuwapikia hata chai peke yake, mwaite kutoka hapa mpaka pale. Hiyo yote ni mashtaka ambayo Mungu ako nayo kwetu. Kuwa careful. Wewe acha nikwambie, hiyo nyumba yako hujui nini itafungua. Kama unafikiri maombi mingi ndio itafungua, maombi utaomba mengi na ukuwe mtakatifu. Lakini kufunguliwa lakini maombi si ati kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Umeomba maombi wewe ni mtakatifu. Lakini kuna vitu vingine huta achieve in life kwa sababu ya kuignore sauti ya Mungu ya kwamba be at service ukihudumu mahali fulani. Sunday school waliwapatia nini mwaka huu, si kweli? Kwa nini yetu, kwa church calendar yetu wako na visitation, ndio ya kwenda children's home. Hiyo kitu isijaribu kurukwa kuanzia mwaka huu. Ati inasomwa na hiyo karatasi inawekwa. Alafu ikifika unasema kwamba sababu unajua hawezi kuja kuprotest hapa. Wangekuwa werevu wangekuja na matawi kuprotest waseme wakati umefika. Lakini sasa wananyamazanga na sisi tunanyamaza, tunaona waliandika tu hapo imepita. Lakini takana kwamba vitu vingine kitambo mtoto wa Sunday school andika ati kuvisit children. So jiulize hii akili ametoa wapi kama si Mungu ndiye anatumana? Mtu ya Sunday school aseme children's home. Wewe uko na hakika? Na kama amesema hivyo na sisi tunapuuzilia. Lazima tunaendelea. Ndugu na dada yangu, sitaki kushinda katika area hiyo. Lakini Mungu akujalie. Si Mungu afungue macho yako uanze kuona ya kwamba mafanikio yako yalikwamia wapi? Mambo fulani yenye unataka kufikia yalikwamia wapi? Struggle nyingi ilitokea wapi? Si uone hilo neno. Si uangalie tu. Watu wengi tu, vitu nyingi tumekula peke yetu, hatukushare mhitaji. Acha tumuombe Mungu mchana wa leo.